Tangu mara ya mwisho pengine waandishi wanazungumza au wanasimba wanakusikia, ilikuwa ni jana Ubungo kwenye kituo cha mafuta, watu hupenda kuita Shell, lakini unazungumza tena tukiwa hapa Karatu. Tupitishe safari ilivyokuwa, nini kilitokea, nini kimefanyika hadi wakati huu tukiwa hapa Karatu, lakini nini kinafuata kutoka hapa kwenda mbele.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na safari nzuri kutoka Dar es Salaam siku ya jana tarehe 30 hadi kufika hii leo hapa vipi sauti au haipo hadi kufika hapa Karatu.
Haipo.
Tumepita Arusha tukawachukua wana Simba wenzetu, tukapita Mto wa Mbu tukawachukua wana Simba wenzetu, na kituo chetu cha mwisho ni hapa Karatu. Na kabla ya kuelekea kwenye siku yetu ya kesho ambao ndo siku kuu ya Simba Sports, tukasema tuwe na mkesha wa Simba na kila mmoja ameshuhudia kwa mara ya kwanza tukifanya mkesha wa Simba, tukipiga mafataki kana kwamba ni mwaka mpya, lakini ilikuwa ni mkesha wa Simba kukaribisha miaka 90 ya Simba Sports Club. Imekuwa ni tukio bora sana, ni tukio jipya ambalo limeleta mvuto mkubwa kwa mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba hapa Karatu wameipokea Simba yao kwa mikono miwili, watu wana enjoy, na kimsingi leo hakuna kulala. Tutakesha kutoka mida hii mpaka asubuhi, na baada ya hapo tutaelekea Ngorongoro kwenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba na uzinduzi wa jezi ya Simba.
Nini ambacho kinabadilika ukitoka kuangalia uzinduzi wa mwaka jana ambao ulifanyika nje ya Dar es Salaam, kuna vitu vilifanyika, lakini pia ukija kuangalia mwaka huu nje ya Dar es Salaam kuna vitu vingine ambavyo vimefanyika. Nini ambacho kinachangia haya mabadiliko? Kila ambavyo wiki ya Simba inaanza kuna mabadiliko siku ambayo uzinduzi unafanyika.
Mwaka jana hatukuwa na mkesha wa wiki ya Simba. Tulifika Mafinga Iringa majira ya saa 7 usiku, lakini hatukukesha. Tukawasalimia tu watu pale uwanjani, tukaenda zetu kulala.
Jamaa anatoka huyo.
Hii gari inatembea au ina
Angalia miguu, angalia miguu, angalia miguu, angalia miguu.
ngoja kwanza.
Angalia miguu.
Kuna mtu ndani? Kwani
Kama anatoa atoe sasa, sogeze.
Eh bwana, mwambie kama anatoa atoe basi jamani.
Wapishani mbele sasa, atoke.
Mwambie atoke kama anatoka.
Pishani mbele hapo patoke. Sogeni.
Kama unatoka brother toka basi, tufanye interview hapa. Kama unatoka toka basi, ujue moja. Mwachie, mwachie, mwachie. Mwambie aende. Mwambie aende, mwambie aende. Tuone miguu, angalia miguu ndugu zangu. Angalia miguu, angalia miguu.
Oya brother, oya twende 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 panda hapo.
Sawa, tofauti wa mwaka jana na mwaka huu.
kwa hiyo mwaka jana hatukuwa na mkesha. Mwaka huu tukasema acha tuongeze thamani ya tukio letu la wiki ya Simba, na lenyewe ni kuwa na mkesha, na kila mmoja ameona baada ya kufika saa 6 kamili ambapo tunaikaribisha rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 8, tukaukaribisha mwaka wa Simba kwa kupiga mafutaki, kuwasha ma smoke bomb, na watu wamefurahi. Na rasmi sasa tumeianza wiki ya Simba, tumeanza kuitafuta miaka 90 ya Simba Sports.
Nini sasa ambacho kinafuata mara baada ya hiki leo kumalizika hapa Karatu?
Baada hapa tunakesha mpaka asubuhi. Kama kuna mtu ataenda kulala shauri zake. Lakini sisi hapa ni mpaka asubuhi. Yaani wakati jogoo anawika anatukua sisi tuko macho. Yaani tunawika wote. Tukitoka hapo tunaingia kwenye magari, tunaenda zetu Ngorongoro. Tunaenda kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba na uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na niwaambie tu wana Karatu ya kwamba jezi ya mnyama iko hapa Karatu muda huu. Imelala hapa Karatu muda huu. Na watu wa Karatu ndio watakuwa binadamu wa kwanza kuivaa jezi ya Simba msimu huu. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumekuja kuiheshimisha Karatu kuja kuiamsha Karatu, na wanasimba wasubiri matukio mawili makubwa kesho:
Yapi hayo?
uzinduzi wa wiki ya Simba pamoja na uzinduzi wa jezi ya mnyama. Na sio tu matukio ya kawaida, ni matukio ambayo yanafanyika katika hifadhi ya Ngorongoro, moja kati ya hifadhi ambayo ina maajabu, ina miujiza, ina historia kubwa kweli kweli. Mnyama tunakwenda kuyafuata hayo maajabu, tunafanya uzinduzi wa wiki ya Simba.
Kuna aina ya kipekee ya uzinduzi wa jezi hapo kesho.
Wa kipekee sana ambao haujawahi kuona, hujawahi kushuhudiwa, utauona kesho Mungu akipenda.
Kwa mashabiki ambao wanawiwa sasa kupata jezi kwa kesho
Jezi itaanza kuuzwa kuanzia Kreta. Wale ambao watakuwa Kreta watanunua jezi yao hapo shilingi 45,000 na kuvaa hapo hapo. Yaani tunaingia na jezi ya zamani, tunatoka na jezi mpya. Hii unaoiona hii mwisho wake kesho.
Shusha kidogo tuone, shusha
bye bye.
Baada hapo nagawa, sivai tena. Na ukiangalia hii jezi nilinunua mwaka jana mwezi wa 8, lakini mpaka leo bado ipo kwenye ubora wake ule ule. Hii jezi ukifunga magari mawili, ukaifunga juu huku pap, ukafunga kwenye gari na gari jingine ukafunga huku chini, alafu yale magari yakaenda the opposite side, yanavutana.
Tano.
Hii jezi haitatuki.
Magari ya uzito, magari yanakuwa
Waambie baba.
hayo magari yanakuwa uzito gani?
Magari ya maana kweli kweli,
Kama la kwako lile.
unawajua wewe magari ya maana
Kama ya mbugani haya.
kama ya mbugani makruza, unafunga huku unafunga huku, hii jezi haitatuki.
Gani? Kwa mwisho wa siku hapo kinachotokea ni nini?
Magari hawezi kwenda, anapiga tena. Mshe kuona paa mabula.
Anazuia namna hii.
Sasa ndio jezi hii ya mnyama. Sasa hii ni ya mwaka jana. Mwaka huu Jeruti ameongezea ubora. Ya mwaka huu ndio ya unyama zaidi, na ndio maana tukasema acha tukaizindulie Ngorongoro, kwa sababu Ngorongoro ni hifadhi ya ama ni eneo ambalo limejaa maunyama mengi kweli kweli. Imagine unazindua jezi. Wewe ushawahi kumuona nyumbu live? Sio nyumbu Manchester. Nyumbu mwenyewe ushawahi kumuona live? Ushawahi kumuona? Kesho utamuona nyumbu live. Ushawahi kumuona zebra? Punda milia. Punda milia akiwa na njaa, akishiba na kuwa zebra. Ushawahi kumuona zebra?
Ndio.
Akiwa na njaa anakuwa punda milia. Ushawahi kumuona pofu? Swala mkubwa kama nyumba.
Nyumba za zamani au sasa hivi?
Nyumba hii nyumba ya kuishi watu. Swala mkubwa anaitwa pofu.
Hapana.
Ushawahi kumuona nyati?
Hapana.
Utamuona kesho nyati. Sasa wale wanyama wote wale watakaa pembeni, wametuzunguka, wanashuhudia jezi ya mnyama inazinduliwa. Na usishangae ukaona wanapiga makofi ya furaha. Nakwambia
Simba anapiga makofi.
utajua wewe hapo.
Swala.
Sheikh kuona faru mweupe kama Rushaini. Faru mweupe yupo Tobi.
Si mnaacha bwana jamani. Sawa semaji.
Shida yenu mimi nikiwahadithiaga mambo hamwamini. Kesho mtaenda kuamini wenyewe. Wewe unajua kiboko analala kwenye maji. Analala akiishua hewa, anapanda juu kidogo hivi. Anavuta hewa. Alafu anarudi tena kulala.
Chini Kiboko.
Kiboko huyo. Kesho tuna maajabu makubwa sana hujawahi kuyaona.
Sema semaji wamezidi kamba, mara mchanga unatembea, maji jamaa ya hivyo.
Kaka, ni hatari.
Kweli. Mchanga utembee.
Mchanga unatembea. Ni maajabu. Na kama fisi mtupani mshale. Fisi ndio mnyama pekee ambaye aliwi. Yaani simba hawezi kumla fisi.
Sawa semaji. Hiyo kesho tutarajie tu matukio yao mawili au kuna taarifa nyingine njema utatupa wana Simba watazisikia?
Tuna taarifa mbalimbali tutapeana kesho.
Ndio.
Tamtangaza msanii mkuu wa Simba Day.
Ndio.